أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. يا رب لك الحمد حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما تحب وترضى. نعوذ برضاك من سخطك، ونعوذ بمعافاتك من عقوبتك، ونعوذ بك منك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا محمدا عبد الله ورسوله وصفوته من خلقه وأمينه على وحيه. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين، ورضي الله تعالى عن صحابته البررة المتقين المباركين الميامين وأتباعهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وفقها في الدين والحقنا بالصالحين وافتح علينا بالحق وأنت خير الفاتحين. اجعلنا هداة مهتدين غير ضالين ولا مضلين، سلما لأوليائك وعدوا لأعدائك. نحب بحبك من أحبك ونعادي بعداوتك من خالفك. اللهم أجرنا من موجبات الوهم ومن غبارات الفهم برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. إخواني في الله, ndugu zangu wapendwa watazamaji popote pale mnaponitizama ulimwenguni, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kikao chetu cha leo tutazungumzia kuhusu kupituka mipaka kwa Ibn Taymiyyah na uongo wake wa kimataifa, au unaweza kukiita kikao hiki Ibn Taymiyyah ni mwongo wa kimataifa. Katika kelele ambazo kwamba huwa zinapigwa kila siku na hawa jamaa zetu ni kwamba wao wasema kwamba wapinga watu kupituka mipaka katika dini, wapinga kwamba kusema maneno yaliyopituka mipaka, kupenda kupituka mipaka. Alhasil, kila siku wasema hayo. Sasa je, madai yao haya ni ya kweli? Na je, wao wamesalimika na hilo? Na tofahamu hawa jamaa, Ibn Taymiyyah kwao ni kama maasum, yani sio ni kama maasum, kwao ni maasum, kwamba alisemalo Ibn Taymiyyah basi ndo basi lishakwisha hilo. Na wenyewe wasema, nimeshawahi kumsikia mmoja bahaluli mmoja katika watu wanaoitakadiwa kwamba ni mashekhe wakubwa Msaudi, anasema kwamba lau ingalikuwa kuna mtume baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, basi angekuwa ni Ibn Taymiyyah. Wallahi nimemsikia mwenyewe hivyo. Mtu huyo ana martaba kubwa kweli kweli. Sasa tuangalie Ibn Taymiyyah alivyokuwa ana ghurur, alivyokuwa na kibri, alivyopituka mipaka, alivyokuwa mwongo, alivyokuwa na maneno ya kishirikina katika maneno yake ambayo kwamba yaliyopokelewa. Katika hayo anasema Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, ambaye kwamba huyu ni mwanafunzi wa Ibn Taymiyyah mkubwa huyu, na pia kuna tofauti, kuna al-Imam Ibn al-Jawzi, huyu ni alim katika ulamai wa Hanabila, katika ulamai wa Ahli Sunnah wal Jamaa. Huyu alikuwa ni alimun muhtaramun, ilikuwa ni mwanazuoni mkubwa, na huyu alikuwa kabla ya hawa kina Ibn Taymiyyah na Ibn al-Qayyim kwa miaka mingi sana, miaka mingi sana. Hivyo Ibn al-Qayyim sio al-Imam Ibn al-Jawzi. Ibn al-Jawzi huyu aliradi fikra nyingi potofu ambazo kwamba wameziingiza hawa jamaa katika madhehebu ya Ahmad bin Hanbal, na katika hilo akaandika kitabu chake kizuri sana ambacho kwamba alichokiita Dafu Shubahi Tashbihi bi Akufi Tanzihi. Dafu Shubahi Tashbihi bi Akufi Tanzihi. Hiki ni kitabu kizuri sana cha al-Imam Ibn al-Jawzi ambacho kwamba amewaradi mujassima, yani ameradi fikra ambazo kwamba zilikuwa zimeingizwa na kina Abu Ya'la, kina Abu Ismail al-Ansari na mfano wao katika wendawazimu wa al-Mujassima Hanabila. Sasa Ibn al-Qayyim al-Jawziyya huyu ilikuwa ni katika wanafunzi wakubwa wa Ibn Taymiyyah, ameandika kitabu chake anakiita Madarijus Salikina. Madarijus Salikina, mujallad wa pili ukurasa wa 489, amesema maneno yafuatayo. Akifungua kabisa anasema, walaqad shahadtu min firasati Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu umuran ajiba. Anasema hakika nimeshuhudilia katika firasa ya Sheikhul Islam. Firasa ni yale maono ya ndani kabisa ambayo kwamba mtu anakuwa anaona mambo ambayo kwamba hayaonekani kidhahir.
Ambao kwamba Mwenyezi Mungu hawafungulia waumini taban. Anasema nimeona katika firasa yake Sheikhul Islam. Taban sisi twasema Ibn Taymiyyah hafai kuitwa Sheikhul Islam, na tushaeleza katika vikao ambavyo kwamba vilivyopita ya kwamba yani itlaqu Sheikhul Islam, yani kumuita mtu Sheikhul Islam yoyote yule haifai, na lau ingelikuwa yafaa kuitwa Sheikhul Islam basi ingelikuwa ni Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, lakini Mtume haitwi Sheikhul Islam, wafuasi wake wakubwa hawaitwi Sheikhul Islam, kina Alimamu Ali hawaitwi Sheikhul Islam, mpaka anakuja Ibn Taymiyyah ndo anaitwa Sheikhul Islam. Tosema haifai kuitwa Sheikhul Islam mwanazuoni yote, ama ikiwa ni mujassima, ni mubtadia kama hawa kina Ibn Taymiyyah, inakuwa ni haramu kabisa. Na nishai kueleza katika moja ya vitabu vyangu kwamba hakuna mtu yoyote mwenye akili sawasawa anaweza kumuita Ibn Taymiyyah kuwa ni Sheikhul Islam. Anasema nimeshuhudia mambo ya ajabu, wama lam yushahiduhu minha a'dham, na yale ambayo kwamba sijaishuhudia ni makubwa. Wa waqai'u firasatihi tastad'i sifran dhakhman, asema wa waqai'u firasatihi, na matukio ya firasa yake, maono ya Ibn Taymiyyah ndani, tastad'i sifran dhakhman, asema hayo ili tuweze kudhibiti yahitaji jitabu kubwa kweli kweli. Alhasil, akaeleza maneno aliyoeleza hapa, lakini mahalu shahidi ni hapa. Thumma akhbara nnasa, kisha akawapa habari watu, wal umaraa, na viongozi maamiri, sanata 702, mwaka 702, lamma taharakat tattaru wa qasadu shama, wakati jeshi la Tatar lilipotaharaki, lilipotoka la kusudia mji wa Sham. Aliwaambiaje? Anna dairata wal hazimata alaihim, ya kwamba mzunguko na kushindwa utakuwa ni kwa jeshi la Tatar. Wa anna dhafara wan nasra lilmuslimina, hakika ushindi na nusra itakuwa ni ya Waislamu. Wa aqsama ala dhalika, na akaapa juu ya hilo, akthara min 70 yaminan, zaidi ya yamini 70. Yani anasema tu bwana Tatari atashindwa na Waislamu ndio watakaoshinda na ndio watakaopata nusra, na akiapa zaidi ya yamini 70. Fayuqalu lahu, alipokuwa akiapa anaambiwa qul insha Allahu, sema akipenda Mwenyezi Mungu. Yani usiseme tu bwana watashindwa hawa na hawa watashinda, sema insha Allah. Anaambiwa hivyo Sheikhul Islami hawezi hata kusema insha Allah. Fayaqul Ibn Taymiyyah yosema insha Allahu tahqiqan la ta'liqan. Allahu akbar, subhanallah. Asema insha Allahu tahqiqan la ta'liqan, yani Mwenyezi Mungu atataka tu, sio akitaka, atataka tu. Kuna kusema insha Allahu ta'liqan, yani Mungu akipenda, manake umelifungamanisha lile jambo lako na mashia ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Bwana, baada dhuhuri mathalan nitaenda Kariakoo, akipenda Mwenyezi Mungu baada dhuhuri nitaenda Kariakoo. Manake asipopenda huwezi kwenda, si ndio? Waweza kupatikana sababu yote, waweza kupatikana ugonjwa, waweza kupatikana sababu yote usende insha Allah. Alafu kuna kusema insha Allahu tahqiqan, hivi ni vitu vile tofauti. Kuna ta'liqan ni kwamba akipenda Mwenyezi Mungu, tahqiqan ni kwamba apende asipende itakuwa ni hivyo hivyo. Kwa hivyo ndio maana haya maneno. Kwa hivyo Ibn Taymiyyah hakusema insha Allahu ta'liqan, la, akasema insha Allahu tahqiqan la ta'liqan. Yani akaongeza kabisa, msije mkafikiri kwamba ni taaliki kama hii insha Allahu yenu mliofundishwa na Mwenyezi Mungu na Mtume. Hii ni ya kwangu kwamba apende asipende ni hivyo. Allahu akbar. Wasami'tuhu yaqulu dhalika, mwanafunzi wake Ibn Qayyim asema nikamsikia mwenyewe Ibn Taymiyyah alisema hilo. Qala, amesema Ibn Taymiyyah sasa, falamma aktharu alayya, watu waliponikithirishia maneno kuniambia sema insha Allah, sema insha Allah, qultu, nikasema. Ibn Taymiyyah asema la tukthiru, musiniletee maneno mingi, musiniletee story nyingi. Kataba Allahu ta'ala fi lawhi lmahfudhi, Mwenyezi Mungu ameliandika hilo katika lawhul mahfudh, annahum mahzumuna, kwamba wao watashindwa, fi hadhihi lkarrati, katika mara hii, wa anna nasra lijuyushi lmuslimina, hakika nusra itakuwa ni majeshi ya Waislamu. Piga mstari hapo. Kataba Allahu fi lawhi lmahfudh, Mwenyezi Mungu ameandika katika nini? Katika allauhul mahfudh. Sasa Mwenyezi Mungu ameandika katika Lauhul Mahfudh. Ibn Taymiyyah amejuaje kwamba Mwenyezi Mungu ameliandika hilo katika Lauhul Mahfudh? Hii yamaanisha kwamba Ibn Taymiyyah nani? Alikuwa aona iliyoko katika nini? Katika Lauhul Mahfudh.
Hii kwa mtizamo wao na kwa maneno yao, huu ni ushirikina na huu ni ukafiri. Idhan kwa mujibu wa maneno haya ya Ibn Qayyim, Ibn Taymiyyah hapa kaleta maneno ya nini? Ya kishirikina, ya ukafiri, ya urongo. Na hii yaonyesha jinsi gani bwana huyu alivyokuwa mwongo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yosema attalaa alghaiba am ittakhadha inda arrahmani ahda. Ibn Taymiyyah, umeona ghaibu wewe? Na wakati huku Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya nyingine yosema alimul ghaibi, Mwenyezi Mungu ndio mjuzi wa ghaib, fala yudhhiru ala ghaibihi ahadan illa man irtadha min rasulin. Mwenyezi Mungu ndio mjuzi wa ghaib, hamfunulii ghaibu yake yeyote isipokuwa mtu aliyomridhia katika mitume. Yaani mitume ndio watu ambao kwamba Mwenyezi Mungu aweza kuwafunulia mambo ya nini? Ya ghaib. Ama wasiokuwa mitume hawezi kuona mambo ya ghaib. Lakini Ibn Taymiyyah hapa adai kwamba yeye ameona ghaib. Idhan huu ni uongo, huu ni ushirikina, kujiingiza katika pahali ambapo kwamba hujaingizwa. Idhan ima Ibn Taymiyyah awe ni mrongo au awe ni mtume. Tuko vizuri sana. Wa ahlahuma murrun. Tuko vizuri sana. Wa imma Qur'ani iwe ndo imesema ukweli kwamba hakuna anayefahamu ghaibu isipokuwa ni mtume, au Ibn Taymiyyah awe ndo amesema ukweli kwamba amefahamu ghaibu. Maana yake ameikadhibisha nini? Ameikadhibisha Qur'ani. Na mtu mwenye kuikadhibisha Qur'ani huyo ni nani? Huyo ni kafiri. Tuko vizuri sana. Tulisikia yule Bahaluli wa jamaa zetu hawa alipinga sana baadhi ya abiati katika nini? Katika Burda. Na taban tulikuja tukamfundisha, tukamwelekeza,